Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Usiku wa kuamkia leo utaendelea kubaki kuwa usiku wa kihistoria sana kwa upande wetu, kwa sababu kiukweli hakuna Mtanzania ambaye alikuwa amelala mpaka kufikia alfajiri ya leo kabisa. Kila mmoja alikuwa na wito ama kila mmoja alikuwa anatamani kusikia pale ambapo jina la Diamond Platnumz linaweza likatangazwa kuwa mshindi wa Best International Act, lakini tofauti kabisa na watu ambavyo walitegemea. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu story nzima ambayo inamhusu Diamond Platnumz. Kwa mara ya kwanza ameweza kuongea chochote kitu kutokana na kile ambacho kimeendelea ama yeye kushindwa kabisa kufanikiwa kuchukua hii tuzo ambayo tulikuwa tunategemea. Huenda akaandika historia nyingine kwa upande wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia sio tu kwa upande wa muziki wa Bongo Flava, lakini kama angeweza kushinda basi Tanzania ingekuwa inaangaliwa kwa jicho jingine kabisa, kwa sababu muziki una namna ambavyo unaheshimika kama pale mtu anaweza akachukua tuzo kama hizo za kimataifa, kwa sababu pale anashindanishwa na wasanii tofauti tofauti kutoka kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa hivyo ingekuwa ni vyema kama tungeweza kufanikiwa kuchukua hiyo, lakini mpaka kufikia pale ambapo ameweza kufikia, kiukweli kabisa anastahili pongezi za hali ya juu. Sasa siku ya jana ndiyo ilikuwa siku ambayo tuzo za BET zilikuwa zikifanyika ama zikitolewa, na wasanii mbalimbali wameweza kujinyakulia na kila mmoja mwenye bahati yake ameweza kubahatika. Lakini kwa upande wetu sisi wa Tanzania ama East Africa, kwa upande wa East Africa kwa ujumla, ilikuwa tuna mwakilishi mmoja tu ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini kwa bahati nzuri ama mbaya, Mungu mwenyewe ameamua kujalia tushindwe kuchukua hiyo tuzo na msanii wetu kututoa, lakini ametutoa sio kimasomaso kama ambavyo tulitegemea, kwa sababu watu walikuwa tayari wameshajiandaa pengine pale kwenda kumpokea atakapotua tu, lakini sio kwa ubaya, Mungu mwenyewe ndiye ambaye amepanga. Sasa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo ameweza kuposti kwa mara ya kwanza na kuweza kuandika ujumbe ambao ni very sensitive. Kila mmoja ambaye atakuwa ameusoma huu ujumbe atakuwa ananielewa na maanisha nini. Lakini kitu ambacho amefurahisha watu wengi pia ni the way ambavyo Diamond Platnumz alikuwa ametupia siku ya jana. Yaani alikuwa amevaa kiasili na kumaanisha kweli kabisa yeye ni Swahili Nation. Sasa ameposti picha akiwa na Babu Tale ambaye ni mtu ambaye ameongozana naye kwenye utoaji wa hizi tuzo, na akaandika ujumbe huu hapa: kupitia tuzo hii nimeona ni kiasi gani Watanzania tuna umoja, upendo na kuthamini vya kwetu. Nawashukuru sana kila mmoja wenu kwa upendo mkubwa mlionionyesha. Ni faraja kuona dunia inapotaja nchi zenye wanamuziki bora, Tanzania inatajwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu na naamini wakati mwingine tutaibeba. Nitafarijika kesho na kesho kutwa, msanii mwingine pia akiwa katika jambo la kuwakilisha taifa. Tumpe nguvu kama mlionipa. Sisi ni Swahili Nation. Sisi ni taifa la Waswahili. Hicho ndicho ambacho amekiandika Diamond Platnumz, na amewashukuru sana Watanzania kwa umoja ambao umeonekana tangu mwanzo ambapo amekuwa nominated mpaka kufikia siku yenyewe ya tuzo kutolewa, kwa umoja ambao wamemuonyesha. Lakini pia kitu ambacho amesisitiza kwenye ujumbe wake ni kwamba pale ambapo itatokea basi msanii mwingine ama mtu mwingine ambaye anawakilisha nchi yetu ya Tanzania, basi Watanzania tusiwe nyuma kwenye kutoa ushirikiano ama kumuunga mkono kwenye tukio ambalo atakuwa amehusika Mtanzania mwenzetu, kwa sababu kwa kile ambacho Diamond ameonyeshwa itakuwa ni kiukweli haitokuwa vizuri kama Mtanzania mwingine atakuwa kwenye kitengo kingine alafu asionyeshwe heshima kama hii ambayo Diamond Platnumz ameonyeshwa, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaongelea kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz, kila mmoja alikuwa anaongelea kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz. Kwa hivyo ilikuwa ni kubwa sana, watu hawajalala kiukweli kabisa siku ya leo. Hata mimi mwenyewe naweza nikasema nilikuwa ni mmoja wa watu ambao nilikuwa natamani kushuhudia kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz akitangazwa, kwa sababu kama utakumbuka hii ni mara ya pili kwa Diamond Platnumz kuwa nominated kwenye tuzo za BET, lakini zote hajafanikiwa kuchukua. Na mpaka sasa hivi nchi yetu ya Tanzania tuna msanii pekee mmoja ambaye ni Rayvanny, ambaye yeye Alichukua hiyo Best Viewer Choice ambayo ni tuzo pekee ambayo ipo ya BET. Hakuna msanii mwingine yoyote kutokea nchini Tanzania ambaye amefanikiwa kuchukua hii tuzo. Sasa nikisoma baadhi ya comments ambazo zipo kwenye hii post ambayo ameiweka Diamond Platnumz, hapa namuona Baraka Mpenja. Yeye anasema Great Simba, umetuwakilisha vyema sana. Always there is next time Mwamba Diamond Platnumz. Comments ni nyingi sana, kila nikijaribu hapa namuona yupo Twa Mabantu, yupo Ricardo Momo. Watu wengi sana wamejaribu kumpa pongezi, lakini pia kumshukuru kwa hatua tu hiyo ambayo ameweza kuifikia, kwa sababu sio kitu kidogo, sio kitu kidogo hata, yani hata kidogo, kwa sababu sio kila msanii ameweza kujaribu, ni yeye peke yake. Kwa hivyo anastahili pongezi za hali ya juu na amewakilisha vyema sana sana sana. Mimi nimeona hata kuna baadhi ya video kule watu walikuwa wakimshangaa vile ambavyo amevaa tu. Yani kwanza inaonyesha ni jinsi gani hata ubunifu tu wa mavazi aliyoweza kuutumia kuweza kufika kwenye tukio zima la BET ama tukio zima la ugawaji wa tuzo. Kwa hivyo kiukweli kabisa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao juhudi wanaonyesha, na siku zote juhudi ndiyo kitu ambacho huwa kinampa mtu faida, na tunaona kabisa kwa the way ambavyo amefanikiwa, huwezi ukasema ni mtu ambaye amelala tu alafu akaamka akawa pale ambapo alipo. Kiukweli kabisa ni mtu ambaye ana struggle sana, ni mtu ambaye anapambana sana kwenye kuhakikisha mambo yake yanaenda sawa. Na sasa hivi pia nadhani itakuwa ni muda mzuri kwa sababu ni muda mfupi tu tangu ambapo Marekani wameweza kufungua baadhi ya maeneo kuweza kufanya kazi, na Diamond Platnumz kupitia meneja wake aliweza kufunguka kwamba mtayarishaji wa albamu yake yupo nchini Marekani na watakutana naye pale halipo sasa hivi Los Angeles, ndipo ambapo watakutana na huyo mtayarishaji wao. Lakini pia watu ambao wamefanya nao kolabo kwenye hiyo albamu yake ama wasanii ambao wameshirikiana nao atakutana nao hapo, kwa sababu imekuwa ni ngumu kidogo kutokana na hili janga la corona na nini na nini, lakini amefanikiwa kufika hapo na atatumia siku kadhaa kuendelea kuwepo hapo nchini Marekani kwa ajili ya kufanya shooting za video zake, lakini pia kuendelea kufinalize albamu yake ambayo huenda ikatoka hivi karibuni, kwa sababu tayari ameshatutangazia ina asilimia chache sana kuweza kukamilika. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana. Drop comment yako hapo uniambie kwamba ni wewe umeipokeaje hii, kwa sababu siku zote naamini hakuna kitu ambacho kinaweza kikamkatisha mtu tamaa, na Diamond Platnumz ataendelea kupambana, naamini hivyo, kwa sababu amekuwa ni mpambanaji na mara kadhaa tumeona kila ambacho anakifanya amekuwa akifanya kwa juhudi na ana watu ambao wanamsimamia vizuri sana. Kwa hivyo itakuwa vyema zaidi na zaidi. Wewe drop comment yako hapo uniambie umepokeaje haya matokeo na wewe mwenyewe umejisikiaje. Unaweza ukampongeza hapo pia Diamond Platnumz ama ukaniambia ni vipi, au sio? Sawa, mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Na nikwambie tu endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani. Lakini kwa upande wa YouTube pia usubscribe hapo basi at Rick Media, alafu mambo yaweze kuwa fresh kabisa, si ndio? Ciao.